Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini hivi sasa nampisha mwenzangu Kenneth Bwire kutoka Silver Spring, Maryland ili kutuarifu habari nyingine za kidunia ambazo zinajiri.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba vitisho vinavyotolewa dhidi ya wanaharakati wa kutetea haki za kiraia nchini Sudan Kusini vinakiuka mkataba wa amani uliosainiwa mwaka 2018 kwa lengo la kumaliza vita. Kamisheni ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba imesikitishwa na vitisho vinavyoendelea kutolewa dhidi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu, waandishi wa habari, miongoni mwa watu wengine. Kamisheni hiyo imesema kwamba vitisho vinavyotolewa na maafisa wa usalama wa taifa imesababisha wanaharakati kutoroka nchini humo. Familia za wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu nazo zinahangaishwa, akaunti za benki za wanaharakati na mashirika yasiyo ya kiserikali zikifungwa kutokana na amri ya serikali. Sudan Kusini haijazungumzia ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa. Kesi dhidi ya kiongozi wa kundi la wapiganaji la Biafra nchini Nigeria, Nnamdi Kanu, inaendelea kusikilizwa mjini Abuja. Kanu anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi na kupanga njama za kupindua serikali. Anakabiliwa pia na mashtaka ya kusimamia kampuni ambayo haikuwa imesajiliwa kisheria pamoja na kuchapisha habari za uongo. Hali ya wasiwasi iliongezeka mwezi Julai maafisa walipokosa kumfikisha mahakamani. Kanu alikamatwa mwaka 2015 mara ya kwanza, lakini akatoroka Nigeria miaka miwili baadaye baada ya jeshi la Nigeria kuvamia nyumbani kwake. Alikamatwa tena mwezi Juni mwaka huu. Mawakili wake wanasema kwamba Kanu amekuwa akizuiliwa katika gereza la kisiri chini ya uangalizi wa polisi wa siri wa Nigeria. Anakabiliwa na hukumu ya maisha gerezani endapo atapatikana na hatia. Zaidi ya watu 150 wamekufa kutokana na mafuriko nchini India na Nepal katika siku za hivi karibuni kufuatia mvua kubwa. Mafuriko yaliharibu nyumba, mimea, miundo msingi na kusababisha maelfu ya watu kubaki bila makao. Waziri wa majanga wa India, S.A. Murugesan, ameambia waandishi wa habari kwamba jimbo la Uttarakhand kaskazini mwa India limeathirika sana na mafuriko hayo, watu 48 wakiwa wamethibitishwa kufariki. Waokoaji wanaendelea kuwatafuta waathiriwa kutokana na maporomoko ya ardhi katika wilaya ya Chamoli ambayo yamesababishwa na mvua kubwa. Gavana wa kwanza mwanamke wa kabila la wazawa la Wamaori wa New Zealand, Dame Cindy Kiro, ameapishwa hii leo katika hafla iliyofanyika bungeni mjini Wellington. Kiro ameahidi kushughulikia maslahi ya wahamiaji na makundi mengine ya watu ambao wametengwa. Akihutubia kundi la watu wachache baada ya kuapishwa, Dame Cindy amesema kwamba anajivunia urithi wake pacha wa Maori na Uingereza. Gavana wa New Zealand ana majukumu ya kikatiba na yasiyo ya kikatiba katika koloni hiyo ya zamani ya Uingereza kwa niaba ya Uingereza, na anakuwa kiongozi rasmi wa taifa. Watu wa Maori ambao ni asilimia 17 ya jumla ya watu wa New Zealand wametengwa kijamii na kiuchumi. Na Korea Kusini imefanyia majaribio ya roketi yake ya kwanza kuwahi kutengenezwa ndani ya nchi. Maafisa wa nchi hiyo wamesema hatua hiyo ni muhimu katika juhudi zake za kuzindua mpango wa satellite. Haijabainika iwapo roketi hiyo ilipaa umbali wa kilomita kati ya 600 na 800 angani.